Mrembo Hamisa kumburuza Diamond Platnumz mahakamani kwa mara nyingine tena, na hii ni kwa ajili ya malezi kati yake yeye pamoja na mwanaye. Bana, nikukumbushe tu kwamba hii kesi imewahi kutokea huko mwaka 2018 hivi, ambapo Hamisa alidai kwamba Chibu bwana kwenye swala zima la malezi ni kama alianza kupiga piga chenga hivi, so ikabidi ampeleke kwenye vyombo vya sheria ili basi mambo ziweze kukaa sawa. Nafikiri ukinisikiliza kwa umakini kupitia hii shitaka ama hii kesi utaelewa vizuri, kwa sababu siku za hivi karibuni tumeona kilichotokea, na kwa mujibu wa watu wa karibu na Hamisa wanaelezea harakati ambazo Hamisa amekuwa akiendelea kuzifanya hapa chini ili basi kuweza kuweka usawa. Ni kama vitu vingi haviko sawa mpaka sasa hivi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto kwenye malezi ya mwanae. Tatizo ni nini? Inaitwa Hot Chamber. See you wanangu popote ambapo mnaitizama Hot Chamber saa hivi. Najua pia kutokea +254 Kenya niko na wanangu kibao. Shout zangu zitaendelea kutoka kadri time yangu itakavyokuwa inaniruhusu hapa. Nafikiri nianze kwanza na ujumbe hapa. Nitakapomeza mate mtapata pia shout zangu zingine kibao. Kwa chanzo cha habari cha kuaminika, inadaiwa kwamba Hamisa Mobetto anaitwa Hamisa Hassani Mobetto. Huyo hapa ni mwanamama maarufu nchini Tanzania anayedaiwa kuwapikwa warembo wote mjini, ambaye sasa amechafukwa na kutonesha tena kidonda cha mzazi mwenzake ambaye ni star mkubwa wa muziki Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz. Kupitia chanzo cha kuaminika ambacho hapa sitokitaja, watu wa karibu wa Mobetto wanadai kuwa mrembo huyu ametangaza vita upya na ex wake huyo anajulikana kama Diamond Platnumz. Ameeleza waziwazi kusudio la kumburuza kotini kwa mara nyingine tena Diamond Platnumz. Hapa chini story ni nzito na inaendelea. Sema nikukumbushe pia, wakati naendelea kukufahamisha makubwa zaidi hapa chini, unaruhusiwa kuniandikia ujumbe hapo chini sasa hivi kwa kubonyeza kodi ya comment hapo chini. Unaweza kunijuza chochote juu ya malezi ambayo yanaendelea kati ya Hamisa pamoja na Diamond Platnumz kwa kile ambacho uko nacho kwenye akili yako. Ni kipi ambacho unafikiria? Ni ushauri gani ambao unamshauri Hamisa Mobetto? Unaweza kuniandikia hapo chini. Kutokea Oman pia niko na wanangu kibao, Rwanda, Burundi, Uganda that I told you before. Kutokea Tanzania, Dar es Salaam Tanzania, K Town Kigoma, Green City Mbeya, Rock City Mwanza, Tanga, Morogoro, bila kusahau Mtwara kule na Lindi, all over the world, Hot Chamber sisi tumejaa tele. So popote ambapo unakuwa na simu janja yako ama kifaa chako chochote ambacho unaweza kututizama, habari zetu utazipata kwa mapema zaidi. So make sure that unafanya hivyo ambavyo mimi nimekujuza. Hopefully pia vitu vitaenda sawa, au vipi bwana? Ebana, Februari 2018 Mobetto alimburuza mahakamani Diamond Platnumz akidai matunzo ya mtoto wao wa kiume aitwaye Dylan. Katika shauri hilo lililofunguliwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, wawili hao walisuluhishwa na kukubaliana kuhusu matunzo ya mtoto wao huyo. Baada ya suluhisho hilo, Mobetto aliliambia gazeti la I think okay, sawa, ili gazeti inabidi niliache hapa. Kwa maamuzi nimeridhika nayo na tumekubaliana kuhusu matunzo ya mtoto. Pande zote mbili tulikaa na kukubaliana na kushukuru kila mtu, tumekubaliana na nimeridhika. Kwa upande wake Diamond alisema tutaangalia jinsi ya kumtunza mtoto wetu, tunategemea baadaye anaweza kuwa kiongozi fulani ama mtu fulani maarufu. Na washukuru wazazi wa kike na kiumeni kuweka majivuno pembeni, kwani mwisho wa siku ambaye atateseka ni mtoto kwenye hizi mambo. Nafikiri utakuwa unanielewa hapo, sijui mtazamaji. So hiyo hapo ilikuwa ni 2018 as I told you before. Kama uko makini na mimi basi utakuwa unanielewa, lakini kama uko busy na mbanga zingine unaweza kuwa na maswali mengi sana. Kuna vitu inabidi utege sikio kwa makini and then tuweze kuelewana. So hiyo ilikuwa ni 2020, ilikuwa ni okay sawa, sio 2022 bana. Ni 2018 hiyo hapo. Lakini 2022 hii hapa Hamisa anatajwa kurudi tena mahakamani, baadhi ya vitu kwa kati yake yeye pamoja na mwanae vinaonekana kutokwenda sawa. Lakini maamuzi ambayo amesifiwa na watu wengi kwa sababu Hamisa hajataka kuweka hizi mambo kwenye media, matatizo yake yeye pamoja na Diamond Platnumz kama hayatomalizika atarudi mahakamani, watakutania huko, ndipo wataweza kusuluhishwa kwamba bwana, kuna moja mbili tatu haziendi sawa, so tunahitaji vitu viweze kukaa sawa hapo. Tatizo ni nini? Diamond Platnumz amekuwa haendi sawa na mwanaye Dylan mpaka amekuwa anapelekwa mahakamani, kwa sababu mara ya kwanza mpaka inaenda kesi mahakamani na vitu vingine kibao. Ni wakati ilikuwa inasemekana kwamba mtoto huyu Dylan inawezekana akawa si mtoto wa Diamond Platnumz. Hapo ilihitajika mpaka vitu kama DNA ambavyo waliweza kuvifanya na baadaye vikakubali vipimo kwamba mtoto ni wa Diamond Platnumz. Sasa tumeambiwa pia kwamba Hamisa anategemea kurudi mahakamani tena kwa ajili ya kumburuza mwamba ili kuweza kujua stahiki zake zinaendaenda vipi, ikiwa mpaka sasa hivi anaona hapewi kile ambacho alikuwa anastahili kupewa. Una mtizamo gani juu ya hiki ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto? As I told you before kwamba wanangu wote ambao mpo karibu na Hot Chamber, naona kile ambacho mnakifanya. Nahitaji kuwa na familia kubwa, nahitaji maoni yenu, nahitaji kile ambacho kinawaburudisha pia. Kero zenu ni muhimu kupitia Hot Chamber. Mimi naitwa Samba. See you next time.